Abdul-jalil, mambo?
Mbona ni handsome boy?
Ah, handsome boy. Tuanze handsome boy.
Handsome Poa.
Handsome boy, mambo? Tabasamu linakupa?
Ah, wachumba wengi sana. Yaani wachumba wengi sana.
Tunaongeza na sana. Unajiamini wewe?
Tabasamu hilo. Alafu tabasamu je linatokana na nini? Na KVZ.
KVZ inakupa raha.
Na yani katika kitu duniani ambacho kinanipa raha basi ni kuiona timu yangu ya KVZ ikicheza. Inanipa raha sana. Yani usiseme sana tu, sana.
Ah, tuongeze na. Bwana asemaje mna mbwembwe?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo, kidogo tu.
Kwa nini KVZ inakupa raha sana? Mapinduzi Cup ndo leo inaanza kutimua vumbi, lakini mnaonekana wasemaji kila mmoja hamasa iko juu kweli.
Of course tumekuwa na hamasa ya kubakisha hili jambo nyumbani. Unajua mara nyingi sana mpira wa Zanzibar huwa unachukuliwa kawaida. Kwa hiyo hii huwa tunaitumia kama fursa yetu kubwa sana kuonesha ulimwengu, lakini kuonesha hata Watanzania kiujumla kwamba sisi tunaweza, sisi tuna vipaji vingi, sisi tuna talanta kubwa sana na tukiamua kufanya kazi huwa inafanywa kazi kweli kweli.
Kwa hiyo mmeamua sasa.
Tumeamua safari hii, na safari hii sasa tunasema sisi kama KVZ it is coming home na it is coming Mtoni. Yani hili kombe linakuja Mtoni. Hizi milioni 150 zinakuja Mtoni kwa Luteni Kanali Shamhuna. Hakuna sehemu nyingine hizi 150 zitaenda.
Nini ambacho umekiona? Lakini nikiangalia hapo timu zinazoshiriki zile timu 10, kila mmoja unamuona ni mbabe kweli kweli, alafu kundi lenu yupo mwananchi Yanga Sports Club pale.
Unajua Jeni, shida sio ubabe, shida nyumbani. Yaani sisi hapa tupo nyumbani na unapokuwa upo nyumbani huwa kuna vitu vingi sana, kwa sababu chochoro zote tunazijua kama fagio la zamani.
Fagio la zamani linakuwaje?
Fagio la zamani najua chochoro zote za ofisi au za nyumba. Kwa hiyo sisi ndio fagio la zamani na hili jambo linafanyika nyumbani. Kwa hiyo hata akija mgeni ndio tunawapa mfano wa fagio jipya. Hajui sehemu. Hata kama lile fagio litakuwa limenunuliwa katika mall kubwa sana Paris, lakini likiletwa fagio la zamani ndio litakuwa ngwena, kwa sababu linajua chocho zote. Fagio jipya hajui chochoro zile.
Abdul, unamaliza maneno ujue wewe.
Ah, sasa simalize vipi? Simalize vipi? Unajua katika group letu kuna timu kubwa mbili. Sisi na Yanga.
TRA unamchukuliaje?
Hamna timu hapo.
TRA United.
Sasa shida. Nimewaambia kabisa na nimetuma hizi salamu kwa Christina dada yangu.
Christina Mwagala.
Asibebe nguo.
Afanyeje?
Achukue nguo yake moja kwa sababu baada ya mechi yetu ndo ameaga mashindano.
Kwa mechi moja tu Mwagala huyo anaondoka. Kundi lenu mnapita ninyi tu.
Sisi. Sasa huyu mwenzetu mwingine mkubwa mwingine, yeye ndo fagio jipya sasa. Amekutana sisi fagio.
Ambayo sifa zake zikoje fagio jipya?
Hajui chocho. Sasa sisi tunajua chocho. Fagio la zamani sisi tunajua chocho zote. Kwa hiyo sisi ndo tutamkaribisha, tutamwambia mtu mzima, inatosha. Rudi nyumbani kaendelea na mambo yako.
Yanga anakuambia hawana ugeni na unaambiwa uwenyeji wa Yanga hapa Zanzibar tofauti na timu nyingine yoyote.
Hapa sio Mwanza. Hapa sio Mwanza au Geita au Singida. Hapa Zanzibar. Kwa umekuja Zanzibar lazima kutane na sisi hapa wenyeji Ambao tumeamua safari hii kufanya shughuli yetu na kuhakikisha kwamba hili kombe linabakia Zanzibar.
KVZ.
Na kwa mujibu wa hali ninavyoiona na kwenda kuiona fainali ya kwanza au naweza kusema fainali ya pili ambayo itashuhudia timu za Zanzibar zikicheza fainali.
Unajiona wewe KVZ na nani mwingine unayemuona anaingia fainali?
Wengine watashauriana, au wengine watashauriana, lakini nakwenda na nani aende, lakini sisi tuko fainali. Wengine tena wakikaa huko wataweka vikao vyao watashauriana, lakini naiona fainali ya timu zote za Zanzibar kucheza fainali msimu huu.
Kwa nini unaziona hivyo timu za kule Tanzania bara unazichukuliaje? Wewe Simba, kuna Yanga, kuna TRA, kuna Azam FC, bwana we.
Asizichukulii hivyo vyote, lakini safari hii tumeamua. Na tumeamua na tunaweza.
Na Singida Black Stars ni wasahau hapo.
Sasa timu haina kocha.
Singida haina kocha? David Ouma unamchukuliaje?
Timu haina kocha, kocha yuko Morocco. Kocha Kocha yuko Morocco, atafuata maelekezo tu yule.
fundi yule David Ouma. Miguel Gamondi. Kwa hiyo angekuwa yule mngeiogopa. Angekuwa yule mngeiogopa Singida Black Stars.
Hakuna ambaye anaogopwa.
Hakuna ambaye anaogopa, lakini hatuwezi timu za Zanzibar haziwezi kufungwa na timu ambao hawana kocha.
Umekuwa na jeuri sana, nini nakupa ujeuri kiasi hicho?
Fagio la zamani.
Tuweke nukta hapa kwenye fagio la zamani.
Kwenye fagio la zamani najua chocho zote. Kwa sababu sisi hapa tuna kwetu, kila sisi wale wanakuwa wanakuja na kuondoka. Sisi hapa ndo tunajua. Na ya mapinduzi ya msimu huu tulianza baada ya mapinduzi ya mwaka juzi. So mwaka jana ni national team. Mwaka juzi ndo tulianza mipango ya kucheza mapinduzi ya msimu huu.
Kwa nini imefanya hivyo?
Kwa sababu tuliona kwamba kuna fursa ambayo inaweza kupitika, na ili upite uweke mipango thabiti. Kwa hiyo kiongozi wetu mkuu Luteni Kanali Said Shamhuna akaanza zile strategic plan kidogo kidogo hadi kufikia leo, na ndio maana tunakwambia kuwa sisi tunacheza fainali KVZ, tunacheza fainali ya Mapinduzi Cup au NMB Mapinduzi Cup 2020.
NMB tuna
NMB hatuwezi kumwacha NMB, hela hizo.
Manoti.
Hela hizo, sana sana, fulus wenyewe wanasema, na vijana siku hizi wanaita sasampa.
Hela nyingi
Hatuwezi kuziacha sasampa zivuke maji. Yaani sasa hapa kwetu sasampa zetu afu tuziachie ziondoke, haliwezekani.
Amkubaliani na hilo jambo.
Unajua Mzanzibari yani bora umwachie mwanamke anaweza kumfikisha, lakini sio hela. Ukimwachia mwanamke anaweza kumlinda mpaka ukarudi mwenyewe ukamchukua, lakini hizi hela hatuwezi kuziacha hela ziondoke.
Unajua unaozungumzia hao wana vyuma ambavyo bado havijatambulishwa.
Bado Havijatumika au bado ni
Havijatambulishwa. Alafu unajua tena wanakuja hapa wanaangalia, okay, kuna huyu, kuna yule, kuna wengine mtawaona uwanjani.
kama nani? Wenye
Kwa mfano subiri, kwa mfano Singida Black Stars. Utaratibu wao mchezaji anajitambulisha mwenyewe uwanjani.
Alafu hapo hapo kwa Singida nataka nimpokonye Massanza mke.
Ambaye ni nani?
Huyo.
Mpokonye nani?
Mke, nataka nimpokonye mke Massanza. Massanza unajua Wapare kazi yao biashara, yani kutunza mwanamke hawawezi. Sasa unamwachaje mwanamke anakupiga?
Kwamba kapigwa na ex wake. Sasa ex wake hao wamerudiana tayari.
Yule ex wake.
Christina Mwagala kamchapa 3-1.
Ex wake so wa sasa.
Hai, inawezekana amerudiana kisirisiri. Sijui sasa hiyo.
Okay, lakini Massanza kutunza hawezi.
Wewe unataka umpokonye Christina Mwagala.
Kwenye ni mfundishe jinsi gani watu wa pwani tunavyojua kutunza akina dada. Mimi huyo.
Wewe?
Mimi huyo.
TRA hiyo mihela nje nje kule.
Lazima apate abaya ya Christina. Hawezi kuondoka hivi hivi. Nitaka nifundishe bwana Massanza jinsi gani ya kutunza.
Kwa vilimshinda.
Vimemshinda.
Maana akachapwa.
Sasa unapigaje na mkeo?
Inatokea.
Katika jambo baya mwanamume unatakiwa uhakikishe kwamba mwanamke akupigi.
Kuna kuzidiwa nguvu.
Sasa unakuwa wewe hufai tena. Tafuta size yako. Tafuta size yako alafu uhakikishe kwamba kwenye vikao unahudhuria.
Kwa Bwana Abdul wewe huogopi chochote.
Sasa toka lini mwanajeshi akaogopa? Mwanajeshi haogopi. Unajua
Haogopi raia.
Raia wakakamavu sasa niogope tena. Afu raia mwenyewe Alishabani. Yaani kwa muogopi Alishabani.
Kamwe.
Usikamwogopa.
Yanga wana watu wewe.
Watu gani?
Yaani Yanga unaambiwa.
Kina Shua Boy, Ejigo.
Ejigo wakiwa uwanjani.
Hivi unajua Wachezaji waliocheza na Shua Boy wote washastaafu.
Wadogo dogo tu. Bado wadogo.
Wengine wamekuja Zanzibar huku kina ndani. Wamekuja kumalizia malizia tena.
Ndo anamalizia malizia.
Sasa hivi yule tuna doea nafikiri dirisha dogo au dirisha kubwa tunaweza hata tukamuomba aje amalizie.
Nani?
Go sasa hivi.
Nani mnamtaka?
Wachezaji wao.
Na mdoya doya nani?
Kuna mchezaji tunamdoya doya Ejigo.
Hajamalizia huko?
Hajamalizie tena.
Sasa kama Age Go, kumbe mnaona wachezaji wao wako vizuri ndio maana mnawataka kwa KVZ.
Sasa yule si yule si mzoefu. Unajua kijiji kinahitaji wazee. Sisi tuna vijana wengi. Kwa hiyo tunahitaji mzee mmoja hivi au wawili angalau waje watie motisha kidogo kwa vijana. Ejigo.
Umezungumzia hapo Age Go, unaweka zako nukta hapo, lakini umezungumzia kuhusiana na swala zima la motisha. NMB wametua hapa ndio mdhamini mkuu. Kwa namna gani na hapa motisha, hamasa?
Kibunda kile unajua na haya ni mashindano ya muda mfupi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wachezaji wetu wamehamasika, benchi la ufundi. Alafu nataka ujue kwamba sisi kocha wetu Malale 50. Kocha ambaye anavitambua vizuri sana hivi vilabu vya NBC. Ndio maana hatuna wasiwasi wowote ule ndani yetu.
Hamna pressure.
Hata kidogo. Sasa pressure tokea wapi? Pale unajua Malale 50 akisimama tu kwenye benchi, Kuna tayari kuna watu moyo unaanza kudunda, wanakumbuka draw waliopata. Yaani Malale tu wakimuona pale draw wanaikumbuka, sasa watu wao tena watufunge sisi. Kwa hiyo hilo lina
Watu gani? Mbona unawaficha watu gani? Watu gani?
Ah, wajui.
Basi mwataja wote hapo.
Wajui.
Ah, mimi sijui.
Wajui waliopata draw.
Okay.
Alafu ambacho tunashukuru yule ambaye kidogo anawaokoa hayupo.
Kwamba alivyokuambia City huyu. Alivyokuambia City.
Sasa sisi tunachoshukuru yule ambaye kidogo anawasaidia hawa mabwana hayupo.
Ambaye nani anawasaidia saidia?
Kipa wao ndo anawasaidia. Kwa sababu kipa wao yule kuna siku nilimsikiza mzee mmoja katoka na mzimu wa kwao kutoka kwao huko Bamako kaja nao. Kwa hiyo una kazi kubwa sana ili uwafunge uende Bamako alafu urudi tena huko. Sasa yule hayupo.
Diarra. Akiwepo Msheri pale. Akiwepo Msheri anauwasha. Khomeini anauwasha.
Tunajua kitovu chake kilipozikwa huyo.
Nani?
Hao wote wawili.
Abubakar Khomeini?
Wote wawili hao waliowataja.
Twalibu Msheri.
Vitovu vyao tunajua vilipozikwa, kwa hiyo hatusumbui hata kidogo. Yaani unajua mtu ukishajua kitovu chake kilipozikwa basi.
Hapa ndugu yangu mimi nina kawaida. Sisi tunatunza kumbukumbu. Wanasema mlandizi anasahau lakini mtupa maganda Na kumbukumbu anabaki nazo nani?
asahau. Kumbukumbu
piga picha.
Ah, kumbukumbu itabaki eh?
Itabaki. Uzuri idadi yuko maridadi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Hamna shida, hamna shida.
Na wewe mwenetu ujue.
Hamna shida. Unajua nani hawa wananchi kipindi kile niliwaahidi kwa nitafua jezi zao. Lakini sasa dadangu akanisaidia. Dadangu akasema bwana pumzika, mimi nitasaidia. Kwa hiyo kile kisasi tunahitaji kukilipa.
Kwamba kwa Yanga mkalipa kisasi?
Tuna kisasi nao. Wale walitufunga kule kwenye kombe la Muungano kisiwani Pemba. Kwa hiyo tuna kisasi. Unajua sisi ogopa watu, yani sisi KVZ tuogope sana, hatusahau visasi vyetu. Ukitufanyia jambo baya hakikisha hilo tunalilipa.
Kwa hiyo akitambua hilo.
Kwa jino. Mungu huyo kasema mwenyewe. Hakikisha kwamba kisasi unakilipa. Kama mtu alikupiga shoka, tafuta shoka na umlipizie. Alikupiga panga, tafuta panga umlipizie. Unajua sisi kule kisiwani Pemba ugenini sisi. Yaani sisi tulikuwa ugenini na Yanga ugenini. Lakini hapa nyumbani Unguja nyumbani.
Unguja.
Sisi Pemba ugenini.
Cheza kwao hiyo.
Fufuni sijui Chipkizi kule Pemba kwao. Sisi Pemba ugenini. Unguja nyumbani.
Sawa.
Na Yanga haja kutufunga tukiwa hapa nyumbani.
Basi haya.
Kwa hiyo nyinyi rekodini vizuri, hifadhini maneno vizuri, na hizi salamu naomba mzifikishe kwa hawa walengwa.
Hakuna tatizo.
Na salamu hizi?
Ya kwanza?
Nataka ni mpokonye mke Massanza. Nimuoneshe jinsi gani sisi watu wa pwani tunavyojua kutunza. Lakini cha pili, kwa wananchi kisasi tuna deni nao, yani tuna kisasi nao na kisasi lazima kilipwe.
Sawa.
Usifikishe.
Watazipata.
Sawa.
Kishai TV sisi aka. Hatuongezi neno, hatupunguzi neno.
Punguze kwa sababu NMB wamezidi kutuzidisha hamasa.
Ni mzuka zaidi.
Mzuka zaidi wa kupambana. Unajua mwanamume ukitajiwa ukiwa una process ya fulusi lazima ile ari yako inakuwa inapambana. Na kama sisi KVZ nitawaambia wachezaji wangu wapambane kwa ajili yangu kwa sababu kuna fulusi na kuna mtu atanimpokonye mke.
Sawa. Bwana Hussein Massanza umemsikia hapo Abdul-jalil msemaji wa KVZ anataka kuonyesha namna ya kumtunza huyo Bi Christina Mwagala ambaye wewe amekuchapa. Yeye anachoamini kwamba anakwenda kumchapa na wanaanza naye mchezo wa kwanza NMB Mapinduzi Cup 2026. Kishai TV tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Jina langu ni Jenny Kishai, aliye nyuma ya kamera ni Hidadi Photographer. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Kishai TV.